Dennis Njiru. Willie Dennis Njiru, what are the residents of Naivasha saying in regards to the 2026-2027 budget? Willie?
Thank you very much, my colleague Kamau in our studios in the capital city, coming to you live from Naivasha CBD, where we continue getting views and receiving views regarding to what has been the biggest budget of this country ever since Kenya independent, over 60 years up to this moment. And I'm delighted to have some guests or locals with me here who will be telling us what they think about this big budget and allocation to the health and the education sector. Nieleze jina lako. Bajeti imeshasomwa hivi leo. Una yapi ya kusema kuhusiana na hili?
Kwa majina yangu naitwa Caroline, mkaaji wa Naivasha. Mimi nauliza allocation mingi yenye imepewa ni education na hospitali. Swali yangu ni hiyo pesa yote yenye imeallocatiwa education itafika aje? Tuko sure aje itafika shule, ama ni tuanze tena kwa mtoto anaenda shule anafukuzwa, anaenda shule na yet tunaambiwa budget imeallocatiwa education. Hiyo ndio swali yangu. Ingine ni kuhusu health. Pia health imepewa budget kubwa sana. Sasa tunauliza itakuwa hii ni SHA leo inafanya, kesho ifanyi, na tumeambiwa ati iko sawa.
Umepewa pesa mingi.
Tumepewa pesa mingi kabisa. Yangu ni kwa leo ni hayo tu.
Haya, acha tupate jamaa mwingine hapa karibia kidogo. Tueleze jina lako. Bajeti imeshasomwa hivi leo. Sijui una yapi ya kusema.
Kwa majina naitwa Edwin na ningesema hivi, budget imesomwa leo, sikatai, lakini tukiangalia allocation kubwa ni ya masomo, na hiyo masomo, kusema kweli, watu wengi wako huku nje wamesoma, naona nafasi za kazi. Sasa tunauliza hiyo pesa yote ni CBC inaenda, ni bands ama ni campus inaenda, ama inaenda kufanya nini? Kitu kingine naongea kama kijana, tafadhali serikali, wakati ambapo mlipatia education pesa mingi, tafadhali tuangalieni kama si vijana, maana saa hizi kusema ukweli hakuna kazi Kenya. Tunajaribu, tunasoma, tunahitimu, tunapata hizo mabarua, na huku kwa ground hakuna kazi. Kama ingekuwa allocation tu kuna pesa ya vijana ya kusema vijana wafungue biashara fulani, ama ya kusupport more youth kwa creativity, vitu kama maandamano, kuharibu mali, kufanya nini, hazingekuwa tena.
Haingepatikana.
Hii budget naona ni 4.8 trillion. Kusema ukweli, wakati ambapo watu walikuwa wanakuja serikalini tulisikia kwamba tutapunguza hii cost. Itakuwaje budget imefika 4.8? Nimeangalia deni yenye tunalipa, kusema ukweli, Kenya itaendelea wakati gani? Nimeangalia allocation ya roads, barabara ni mbovu. Hata kama rais amejaribu, lakini barabara bado ni mbovu. Kwa hivyo mimi naomba tu kama kijana, tafadhali serikali, najua kila mwaka mwezi wa sita lazima mtusomee budget, lakini tuangalieni sisi kama majenzi tafadhali, maana tuko njaa. Asante.
Asante sana kwa muda wenu. Kamau, there you go. Just a few touch bases here with locals on what exactly transpired this afternoon at the August House. We still receive a lot of echoes from locals here regarding the budget, and they say actually it was a good budget, but now the question remains, will the money intended for the purpose meet the obligation? From me here in Naivasha, in Nakuru County, I take it back to you so that you can continue with the bulletin.
Our very own Willie Dennis coming to you live from Naivasha. And we would also love to hear from you in regards to the 2026-2027 budget. Engage with us on our social media pages. Facebook, we are TV47KE. Instagram is TV47KE. TikTok is TV47KE. And our SMS line remains 2207. We would love to hear what you think about the 2027, 2026, 2027 budget. Now, moving on.